Mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Leo bwana, tunafahamu leo ni Jumaa Kuu kwa wale wa Kristo, hasa wale wa dhehebu la Waroma, basi hawali nyama, au sio? Leo Ijumaa Kuu, siku ya kutokula nyama. Pasaka imekaribia, ni Jumapili, au sio? So Kajala Masanja pia ni Mroma, kitu kama hicho eh? Yeah, Mroma pia huyo. So na yeye bwana leo pia na yeye hali nyama. Ameweza kuposti chakula ambacho leo anakipata. Kiukweli inavyoonekana ni kwamba kama anateseka fulani hivi, au sio? Kwamba da bwana, leo ni kwa mimi ni mtu tu wa kula manyama na nini, sasa leo tena asili nyama inakuwaje tena hii? By the way, ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story kwamba usile nyama siku ya Ijumaa Kuu, akaweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu akaweka pale picha ya makande kwamba bwana leo anakula makande yake hapa hivi, mahindi na maharage yaliyochanganywa. So anasema kwamba leo ni Ijumaa Kuu, ni marufuku kula nyama. Huyu akaja akasema kwamba Wakristo mnakumbushwa kuwa leo kula nyama ni kwamba leo hakuna kula nyama bali ni kande na mboga za majani. Mpo jamani? Kajala Masanja bwana ni mtu ambaye ametulia sana, hataki kusema chochote kuhusiana na Harmonize. Japo Harmonize bwana anajitahidi kwa hali na mali kuonesha kwamba anampenda sana Kajala, lakini Kajala kafumba macho, kavaa headphone tena zile kubwa kweli kweli ambazo zinamfanya Kajala Masanja asisikie kelele zozote zinazoendelea huku nje. So yuko busy kwa kweli, hataki kusema chochote kwamba je, Harmonize nimekukubali, Harmonize nimekukataa. Yuko kimya. Na watu wanasema kwamba hii hapa hivi inatoa ishara kwamba inawezekana Kajala Masanja kweli, kutokana na Mange Kimambi anavyosema kwamba huenda wamesharudiana na Harmonize. Kwa sababu gani yuko kimya? Kwa sababu gani yuko kimya? Mtu ambaye hata tuliona kipindi kile kuna jamaa msanii fulani hivi alijaribu kutumia picha ya Kajala kwenye cover ya wimbo wake. Picha ilikuwa ya Paula kwenye cover ya wimbo wake. Kiukweli Kajala alipanic sana, akamwambia bwana, nitakuchukulia sheria na usije ukanilaumu. Tukaona mpaka Rayvanny Vanny Boy aliweza kuingilia akamwambia mwanangu, futa hiyo picha, acha. So Kajala kuruhusu jina lake kutumika ovyo ovyo si kitu rahisi. Ndio maana sasa watu wanasema kwamba inawezekana kweli Mange Kimambi akawa yuko sawa kwamba Kajala na Harmonize wamesharudiana. By the way, huyu hapa akaja akasema kwamba asubuhi nimekunywa supu ya ng'ombe nao mishikaki na chipsi potelea pote, ila kula kande kwa leo hapana, ninywe pombe kali alafu nishushie na kande, unataka wakuniua jamani. Sasa kwamba kwa hiyo hapo umejiona mjanja, maskini ya Mungu. Huyu hapa anamwambia kwa hapo kwa kusema hivyo umejiona mjanja. Kwa sasa kwamba tuliopika makande leo tujuane hapa, nikiwa mimi ndo namba moja. Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi bila memes huwezi kusurvive. Basi naomba ni follow ili tupunguziane stress. Okay. So huyu hapa anasema kwamba bwana, siku hizi bila memes huwezi kusurvive. Huyu hapa mwingine akaja akasema, au mwingine akaja akasemaje huyu? Sasa kwamba we acha, nilinunua mboga za majani na nyama ili ile kukaanga kitunguu nikasikia pika ule na mizimu ya kwenu. Kwamba ile kukaanga kitunguu tu nikasikia pika ule na mizimu ya kwenu. Huyo ni mwanaume sasa, au sio? Akaja akasema du, we Diana wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo nyama imefanyaje? Kwa sababu kwamba nimempa paka wetu, niko nakarangiza mboga za majani na dagaa kauzu. Huyo akaja akasema kwamba hamna, ungechemsha ukaila kesho. Hasa kwamba unampaje nyao bwana. Kwa sababu kwamba nimecheka kwa nguvu jamani, mbona mizimu sasa? Kwa sababu kwamba kiukweli hata mimi siwezi kula. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi imebidi nyama niweke pembeni ninunue zangu njegere. Kwa sababu kwamba sisi walokole tunakula, kwamba sisi walokole tunakula ndo tunakula hapa. Sasa kwamba nimetoka kula wali nyama mie. Sisi haituhusu hiyo, ni Waroma ndo hawali nyama, lakini walokole wengine tunapiga. Kwa sababu kwamba sina tu hela ya nyama, maana ni Maana ningezigonga hadi zingeni, maana ningezigonga hadi zijiulize zimekosea nini. Anasema wacha tu nile dagaa. Kwa sababu kwamba nipe andiko la Biblia linalokataza hii kitu kwamba Ijumaa Kuu ni marufuku kula nyama. Kwa sababu kwamba hii ni amri iliyowekwa na kanisa. Anasema kuna amri 10 za Mungu alafu zipo 6 za kanisa ambayo na hii imo, kama wewe ni muumini wa kanisa ungeelewa. Sasa kwamba kande limejaa mahindi hilo. Huyu mwingine akasema mahindi ndo protini namba 1. Kwa sababu kwamba ukute Kajala anamaanisha konde sio kande. Huyu akaja akasema kwamba kama ulikuwepo, nimeyapika hayo hayo na mimi hapa nyumbani kwangu. Kwa sababu kwamba kwa kweli sijala alafu nazitamani kweli kweli. Kwa sababu kwamba pia Wakristo tunakumbushwa kusamehe siku ya leo. So inabidi umsamehe Harmonize, sio tu kutokula nyama bali na kusameheana pia. So watu wanadai kwamba kuna tofauti kati ya kusamehe na kurudiana na mtu, au sio? Kajala inawezekana kamsamehe Harmonize lakini hayupo tayari kurudiana naye. Huyu akaja akasema kwamba leo wali chukuchuku. Kwa sababu kwamba mbona hayajaiva sasa, au alikuwa na haraka ya kuposti nini? Kwa sababu kwamba nimependa ghafla umesema vyema. Huyu akaja akasema kwamba ushanena mdada, waheshimu dini tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba nimejikuta tu nimezitazama hatari. Kwa sababu kwamba oh, kumbe. Huyu akaja akasema kwamba tunakubali. Kwa sababu kwamba leo bwana ni mwendo wa chukuchuku. Hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Kajala bwana kuwa amekumbusha Wakristo wale wa Roma kwamba bwana leo ni Ijumaa Kuu, tafadhali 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 sana acheni, mnakumbushwa kutokula nyama. Mnakumbushwa kutokula nyama. So weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wembe bado huja subscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.